Fikiria kabla ya kupinda. Ukipinda
Ikipenda nishushe.
andaa yangu. Oya. Jambo mafuta. Fanya haraka baba. Tunataka tuwahi Ramadhani. Sasa mbona 300? Hii 300 naulia Unguja kutoka Dagaragara kwenda mjini. Hapa Pemba kutoka Chake mpaka hapa ni shilingi 500. Vile nipe 300.
Nimepungukiwa ndugu yangu, naomba nichukulie tu.
Usinifanye baswala kipumbavu, mmempa pesa yangu wewe. Mpunguko kumpunguko usingeniambia tokea mwanzo mpa pesa papa.
Mimi ni binadamu, nimesahau. Wallahi hapa nilipo hata shilingi 10 mfukoni mwangu sina tena. Nakuomba nichukulie, nisamehe.
Jamaa yangu kama muhuni. Leo uhuni nishasomea zamani. Sasa napitia pitia tu kwa sababu kuna Ramadhani. Mtaka yangu maswala kipumbavu pumbavu siwe.
Konda, kwa hisani yako huyu bwana amekuomba, na mtu akiombwa akubali vile alivyoombwa. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu na alikubalia, hajawahi kiumbe na kiumbe, msamehe.
Haya haya wahusu. Nataka mwenye kimya. Haya wahusu baba yangu.
Kaka, huna hata chembe chembe ya ubinadamu.
Kidundo. Ya wewe mbona unafanya maskhara na kazi ya Ramadhani? Kazi ya Ramadhani ni asubuhi. Ikifika mchana kila mtu kashatundika miguu yake kwake. Wenda mchukua nani mtie kwenye gari huo?
Si huyu mpumbavu anipe 300.
Bwana dereva, bwana dereva. Samahani kidogo. Huyu kijana kapungukiwa na nauli na konda wako ameshindwa kumsamehe. Kwa hiyo dereva, ikiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi itakuwa ni sadaka yako kwa huyu kijana na Allah atakulipa ujira mkubwa.
Ujira?
Ndio.
Kwani huyu alipoingia humu kwenye gari kanamwambia huyu kama ninapungukiwa mie?
Hajamwambia.
Hajamwambia eh?
Lakini huu ni mwezi wa Ramadhani.
Sasa nataka mujue kama hii ni gari, ni biashara kama biashara nyingine. Twafanya kazi, twataraza kikuomba Mungu. Na haijafika wakati wa kwenda kufanya ibada kupata hizo thawabu. Ikifika wakati wa sala, sisi tuacha gari tukaenda tukisali. Hapa kwanza tutafuta pesa. Tukishapata pesa, twende tukafanya ibada. Hapa ni kazi, atupe pesa zetu.
Basi mimi nilitarajia nilipokuona una kilemba kikubwa nikajua ni mtu mwenye hekima na maarifa na wajua kusamehe, kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa toba na mwezi wenye kusamehe.
Tajiri hajui Ramadhani, ajua pesa zetu.
Basi amekwisha bwana. Kwani unamdai shilingi ngapi wewe?
200.
Basi ugomvi wa nini?
Maneno si hayo. Fanya tuanze tu.
Nenda ukambe uje tena. Mimi leo hitaka nikufunze adabu, maana onesha dhahiri wa leo hayakufundisha adabu. Na haramu. Kefu ile nyama.
Vijana, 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 vijana. Vijana, huu si mwezi wa haya. Kwa kweli huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi uliopewa heshima. Haipasi kwa Muislamu kufanya haya nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Na kufunga vijana si kufunga kunywa na kula, ni kufunga kiwiliwili kizima. Ufunge mdomo, ufunge macho na mwili wote ufunge. Ujiepushe na maneno machafu, vitendo viovu na mambo kama ya kupigana. Na mtu anapokujaribu katika mambo kama haya, mwambie inni swaimun, mimi nimefunga. Usizungumze naye, usibishane naye, wewe nenda zako. Ni lazima tuchunge Ramadhani zetu. Ramadhani zitukataze na uovu. Tupokee Ramadhani, tuheshimu Ramadhani katika kutenda yaliyokuwa ni mema. Umenielewa kijana?
Ndio.
Kijana umenielewa?
Panda kwenye gari tuke, tuchelewa.
Asalamu alaykum.
Wal afwa minkum.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.